Hey guys, mambo, karibuni tena katika channel yangu. Kama ni mgeni hapa na ni mara yako kwanza kusikia sauti hii, mambo, naitwa Haika na napost videos hapa YouTube kila wiki. Katika video ya leo nitaonyesheni namna ninavyounga kisamvu changu kama mnavyoona hapo. Hapo naanza sasa, nimeshakichemsha hivyo. Nimeshakichemsha hapo ndo naanza kukiunga. Kimeshachemka kidogo. Kwa hiyo baada ya hapo naweka kwenye sufuria. Nilikuwa nimekiweka kwenye pressure cooker, lakini sio lazima. Lakini mimi nilikuwa nimekiweka huko. Sasa nikaweka kwenye sufuria, nikaweka kitunguu, nikaweka tangawizi, nikaweka pamoja na chumvi na mafuta. Okay, huko kuna maji bado kidogo, kwa hiyo ndio maana sikuongezea maji. Baada ya hapo utaacha sasa, nakiacha sasa kichemke pamoja na kile kitunguu na mafuta na chumvi na tangawizi kidogo. Kikishachemka vizuri, nachoongezea ni carrot pamoja na hoho. Kuna wengine wanaweka njegere, wanaweka nyanya chungu, lakini kwa leo sijaweka hivyo vitu. Nimeweka tu carrot pamoja na hoho. Then ninakiacha kiendelee kuchemka. Baada ya hapo nitaweka nyanya. Nimeweka nyanya moja tu, na hiki ni kisamvu kilikuwa ni kingi sana. Nimeweka nyanya moja tu, kama unapendelea zaidi unaweza ukaongeza, hamna tatizo. Baada ya hapo nimeonja nikaona bado, yani chumvi ilikuwa bado haijakolea vizuri, ndio maana nikaongeza chumvi tena. Baada ya hapo utafunikia, utaacha kiendelee kuchemka. Kama mnavyoona hapo kabisa, hapo unaona nyanya tayari zimeshalainika kama zimepotelea. Then nitaweka nazi. Hiki kisamvu nimekiunga na nazi pamoja na karanga. Okay? Kwa hiyo nimeanza na nazi kwanza, nimeweka nazi nikachanganya vizuri kama hivyo mnavyoona hapo. By the way, samanini kama unaona kama mwanga unabadilika, ni kwa sababu nilikuwa na record pia na simu real kidogo, kwa hiyo nilikuwa natumia flash nikiwa na record na simu. Baada ya hapo kama mnavyoona nazi ikishachemka vizuri, naongezea tena karanga. Hiyo ni karanga nimeichanganya pembeni kwenye kikombe na maji. Na hii ni ile karanga zile huku tunaita ntwili. Yes, kama una peanut butter unaweza ukatumia pia hiyo, haina shida. Then utaacha sasa, muda huu unakuwa makini kwenye kukoroga, maana karanga ina tabia ya kushika chini, kwa hiyo unakuwa unakoroga. Then kama mnavyoona hapo kisamvu chako kinakuwa kiko tayari. Nitakiacha kipoe. Baada hapo ninakipaki kwenye hivyo vifuko. Hivyo ndio ninavyopenda kukigawa kisamvu. Wanapenda marafiki zangu, ndugu zangu wanapenda kiwe tayari kimeshapikwa, yani kimeshaungwa. Kwa hiyo nikishakiunga hivyo nakiweka kwenye vifuko kama hivyo, naweka kwenye freezer. Kama mnavyoona hapo kimeganda vizuri. Then wao wakija, kama umeangalia vlog zangu, wakiwa wanakuja wanachukua tu kama kilivyo. Yes. Ukitaka kula kama hivyo natoa tu kinayayuka na kula na ugali na samaki ama na wali, vyovyote vile. Asanteni sana kwa kuangalia, tuonane tena wiki ijayo. Bye.